Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Rais William Ruto amevunja kimya kuhusiana na mjadala ambao unaendelea wa kuongezea mishahara ya wafanyakazi wa serikali. Rais amesema kwamba kutokana na hali ngumu ya maisha, mishahara ya wafanyakazi wa serikali wakiwemo walimu, maafisa wa usalama na wanaohudumu katika afisi za serikali na wafanyakazi wengine itaongezwa kwa kati ya asilimia 7 na 10 kuanzia hapo kesho. Rais hata hivyo amesema kwamba wanaoshikilia nyadhifa kuu serikalini wakiwemo wabunge watasubiri hadi tume ya kuratibu mishahara SRC itathmini na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna usawa kati ya wanaopokea mishahara mdogo na wale wanaopokea mshahara mkubwa ili kupunguza pengo lililopo. Rais vilevile ameitaka SRC kutathmini mishahara ya wanaofanya kazi katika vyuo na mashirika ya serikali ambao wanapokea mishahara minono.
There is a proposal by the Salaries and Remuneration Commission for the increase of salaries of different cadres of both civil servants and other public servants. They have made a recommendation to us that they want to increase salaries of civil servants by an average of between 7 and 10%, and that is from office assistants all the way to people who serve below the PSS. And because of the economic times we live in, we have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. But for the other people, the state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. We need to make sure that the gap between the person paid the least and the person paid the most is not too big, because we are all workers. It is not possible that the people at the top earn 100 times more than the people at the bottom. It's not right. Because we live in the same country, we buy the same food, we go to the same shop, we go to, I have told SRC there is an internationally accepted, it's called compression formula. Until they come back to me to tell me we meet that threshold, hii salaries yetu itangojea.